Shirika la Afya Duniani WHO limeongeza kiwango cha tahadhari kuhusu mlipuko wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hadi daraja la hatari kubwa sana. Mawaziri wa mambo ya nje wanaohudhuria mkutano wa NATO nchini Sweden wanajadili ahadi za kijeshi za Marekani baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema atapeleka wanajeshi 5,000 nchini Poland. Na kwenye mjadala wetu wa wiki hii tunaangazia soka, kwani wikendi hii pazia linashuka rasmi katika msimu wa ligi kuu ya England. Hii ni BBC.
Na msikilizaji, katika Dira ya Dunia namrudisha tena Yves Bucyana na mtazamo wangu.
Karibu katika mtazamo wangu, mambo nayonavo katika ligi kuu ya soka England. Jina langu ni Yves Bucyana. Jumapili ni siku ya mwisho ya ligi kuu ya soka England. Brighton itakipiga dhidi ya Manchester United na tabiri ushindi wa Brighton 2-1. Burnley itakuwa mwenyeji wa Wolverhampton. Timu zote mbili zimekwisha shuka daraja na tabiri sare ya 1-1. Crystal Palace ni mwenyeji wa Arsenal ambayo tayari imekwisha toa ubingwa, ndio maana na tabiri sare ya 1-1. Fulham itakipiga dhidi ya Newcastle United na kuichapa 2-1. Liverpool inahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi katika ligi ya mabingwa Ulaya msimu ujao, itakipiga dhidi ya Brentford na kuinyuka 2-0. Manchester City ambayo itamwaga Pep Guardiola meneja wake itakipiga dhidi ya Aston Villa na kuinyuka 2-0. Nottingham Forest inapepetana na Bournemouth na tabiri ushindi wa Bournemouth 2-1. Timu ya Sunderland itavana na Chelsea na tabiri ushindi wa Chelsea 2-0. Tottenham Hotspur itakipiga dhidi ya Everton na kwenda upande wa Tottenham kushinda 2-1, na West Ham itaialika Leeds United na kuinyuka 1-0. Huo ndio mtazamo wangu na kutakia kila la heri. Jina langu ni Yves Bucyana.
Nam, huyo ni Yves Bucyana msikilizaji akikutakia kila la heri wewe shabiki wa soka, timu yako kama umekuwa na timu ambayo unaishabikia inacheza ligi kuu ya England, kumbuka Jumapili hii ndio pazia itakuwa inashuka. Lakini naona Jonathan Kisaka kwenye ukurasa wetu wa Facebook anasema asanteni sana BBC Swahili kwa kuendelea kutuletea habari za dunia kwa haraka, uchambuzi mzuri na taarifa zenye kuelimisha. Shukran sana Zaveri Milinga. Vilevile Julius Alfred anasema jamani, DRC fuateni masharti ya ugonjwa wa Ebola kuepuka maambukizi mapya. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania anasema natupata vyema kabisa kutoka mjini Moshi. Shukran sana. Vilevile Muswazi Ndono anasema natupata kwa ufanisi zaidi kutoka mjini Dodoma. Gasto Mwakabana, asante BBC na wapata vyema kutoka Mbeya. Mimi ni Gasto Mwakabana. Cedric Mukulu vilevile anasema natupata vyema. Chinga Omari, Benson Musa Masila, naona vilevile umetuachia ujumbe wako hapo ukisema kwamba unatupata vyema, tuko pamoja kila mahali, nawafuatilia nawasikiliza na nawaelewa vizuri kabisa. Bwana Hussein Mswaki, BBC ninawapata vizuri nikiwa Tanga Lushoto. Wasikilizaji wengi tu mmeacha maoni yenu kwenye ukurasa wetu wa Facebook, niwashukuru sana. Vilevile nikitupia YouTube naona mmewacha maoni yenu hapo, shukran sana. Lakini msikilizaji, kama tulivyokuwa tukikueleza kwamba katika mjadala wetu leo tutakuwa tunaangazia mambo makubwa yaliyojitokeza msimu huu, kuanzia mbio za ubingwa, ushindani wa nafasi nne za juu, timu zilizovutia, zilizokatisha tamaa, hadi wachezaji wa makocha walioacha alama kubwa. Karibu Ahmed Bahajj, utupe mjadala wetu wa leo, kwani tunaangazia ligi kuu ya England.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini England mashuhuri kama Premier League, ambapo hivi sasa zimeshapigwa zile mechi za raundi 37. Kila mmoja amesalia na mechi moja peke yake itakayogaragazwa wikendi hii katika nyuga tofauti. Lakini yote tisa, baada ya miaka 22 tumeshamjua bingwa kabla hata ya hiyo mechi ya mwisho ambayo ni kama itakuwa ni kama mechi ya fainali kwa baadhi, lakini kwa timu ambayo ni mshindi ni Arsenal, ndio mshindi rasmi wa msimu huu wa mwaka 2025-26 baada ya kukikamia kwa miaka 22. Habari ndio hiyo, lakini kwa ajili ya kufanya tathmini leo nataka tuzungumze baadhi ya matukio makubwa, pia tuziangazie timu tofauti ambazo zimeshiriki katika ligi hii, kwa sababu tunazungumza sasa kwa ujumla kuhusiana na kinyang'anyiro hichi cha EPL. Na kwa ajili ya hilo ndani ya studio kutoka Dar es Salaam naye Hamisa Abdurrahman, mchambuzi mtajika kweli kweli, alafu kutoka hapa Nairobi Kenya naye Abula Ahmed, mmoja ya wachambuzi bora wa soka kwa kutokea Katika taifa letu. Bwana, nataka tuanze na Hamisa. Hamisa, Arsenal kushinda ligi baada ya miaka 22, mpaka hivi sasa sherehe zinaendelea kila kona dunia hii, sio Tanzania, sio Nairobi, sio kule Bujumbura, si Kampala, kote duniani. Hebu nieleze wewe unauzungumziaje ushindi huu wa Arsenal kwa kiasi gani, yani una umuhimu kwao na mashabiki wao?
Of course ni ushindi mkubwa na wa muhimu sana, kwa sababu unaizungumza Arsenal ambayo imeteseka kwa muda mrefu kukaa bila taji, hasa kipindi ambacho Arsenal ilikuwa ina struggle, ikiwa haina kikosi kizuri, ikiwa na wachezaji wengi ambao wengi walikuwa majeruhi, wengi walikuwa na miaka mikubwa, mpaka pale ambapo walipoamua kumpa Arteta project yao ambayo ilikliki kwa muda mfupi sana. Mnamo msimu wa 2022/23 project ya Arsenal ikakubali, lakini kutoka pale ikawa ni project ambayo inaendelea kukua, lakini ikiwa inakosa mataji, kwani kwenye misimu yote hiyo mitatu ambayo Arsenal ilikuwa iko bora haikufanikiwa kubeba taji lolote kubwa la ndani au mataji yale ya kimataifa. Ukiangalia msimu huu namna ambapo walifanya ile tana, wamepoteza kwa Bournemouth, wakapoteza kwa City, lakini hawakukata tamaa, wakaanza kushinda michezo yao ingali wakiwa na pressure kubwa, ingali wakiwa na uhitaji mkubwa wa matokeo, na mwisho wa siku wamekuja kupata ubingwa kwenye mazingira ambayo walistahili. Kwa hiyo kwangu, congratulations to them, na naamini wanapaswa kufurahia zaidi kwa sababu huu ubingwa wamepambana muda mrefu sana kuupata na hatimaye wamefanikiwa kuupata.
Hakika maelezo mazuri kabisa, na ndio pale tunasema hakuna mfalme bila taji. We kama ni mfalme lazima uwe na taji lako. Arteta hivi sasa anastahili kuingia katika zile orodha za kwamba yeye pia ni mfalme, maanake amepatia Arsenal taji baada ya misimu 22. Sasa Abula, papo hapo kwa wanasema Swahili, mafahali wawili hawakai zizi moja. Utawala wa Pep Guardiola na Manchester City wa miaka 10 huu amekuja sasa hivi, inaonekana kama Arteta baada ya kujipanga kwa misimu 7 naye amekuja kulichukua hili taji. Je, tuseme kwamba huu ushindi wa Arsenal wa sasa, Abula, ndio kuumaliza kabisa utawala wa Man City wa miaka hivi karibuni?
Nadhani naweza sema ndio na pia la. Ndio, kwa sababu ukiangalia dalili ya kwanza ambayo ilionekana kwa Pep Guardiola kuwa pengine huenda ikawa ni wakati wake wa mwisho. Unakumbuka mwezi Septemba Arsenal ikicheza dhidi ya Manchester City katika uwanja wa Emirates, City Erling Haaland akaipatia uongozi kipindi cha kwanza, alafu Arsenal dakika za lala salama wakasawazisha. Ni mechi ambayo tuliona kwa mara ya kwanza tangu ujio wa Pep Guardiola nchini England alibadilisha mfumo wake, manake baada ya Haaland kufunga bao City ilikaa nyuma kuzuia, na hatujawaiona Pep Guardiola akiwa na mfumo kama huu. Kwa hiyo hiyo nadhani ilikuwa ishara, ilikuwa kama dalili tu kwamba umefika wakati nadhani Pep Guardiola kidogo ule utawala wake kama alivyoonyesha ndani ya kipindi cha miaka 10 unaenda kufifia, na tumeshuhudia msimu huu jinsi hali ilivyo. Mechi za kwanza City walikuwa wanasuasua, hawakuandikisha matokeo mazuri, kisha baadaye nadhani alipofanya usajili wa Antoine Semenyo mwezi Januari na vile vile Maguire, kidogo akapata ule mfumo ambao alikuwa anauhitaji, na ndo tukaona City ikiamka na kupunguza pengo kati yao na Arsenal. Vile vile Mikel Arteta pia kumbuka imebidi pia abadilishe mifumo mara kadhaa, manake miaka ya awali alipokuja alikuwa hana kikosi kama alivyosema Hamisa, kisha baadaye alipopata kikosi chake alikuwa anacheza mchezo mzuri ule ule tu ambao unajulikana na klabu ya Arsenal, lakini matokeo alikuwa mwisho wa siku hapati taji. Kumbuka msimu wa mwaka 2022 2023 Arsenal alikuwa anacheza mchezo wa kupendeza ajabu, mwisho wa siku msimu ulipoisha hakushinda kombe. Nadhani msimu huu amebadilisha jinsi anavyocheza mechi zake, kumaanisha kwamba kulikuwa na ule umoja, mwingiliano na pia umakinifu zaidi hasa katika safu ya ulinzi kwa timu ya Arsenal. Lakini mwisho wa siku Pep Guardiola, wale wachezaji ambao walikuwa nao kuwasaidia, sasa hivi unaona John Stones ambaye alikuwa mchezaji wa kwanza alimsajili mwaka 2016 Pep Guardiola alipoingia Manchester City, hii anaondoka.
Naam.
Tunaweza sema imefika wakati hivi sasa Pep Guardiola ameona huku tunakuelekea siku nzuri sana, pengine anafaa kupumzika, lakini bado ni miongoni mwa wakufunzi bora. Ukiangalia historia yake, takriban mwongo mmoja ameshinda mataji 20 kufikia sasa, ni rekodi ambayo haijawahi shuhudiwa hivi karibuni katika soka nchini England. Kwa hiyo tunampatia maua yake Pep Guardiola, lakini taarifa kwamba anaondoka, nadhani kwa mashabiki wa Arsenal itakuwa ni furaha, maanake hivi sasa Arsenal ndio imeanza kuamka na walikuwa hawajafika kwenye utepe wakakata utepe na kupita. Hivi sasa wamefanya hivyo, na wakiangalia yule mpinzani ambaye ndo alikuwa anawatia kiwewe miaka ya nyuma, Pep Guardiola anaondoka. Kwa hiyo itawapatia motisha zaidi Arsenal na Mikel Arteta miaka inayokuja.
Sawa sawa Hamisa, hapo hapo bwana, wanasema bwana, kutesa kwa zamu na zamu ya Man City ndio hiyo inaonekana kama ndio wamelikosa safari hii taji na walikuwa wanalipigania wao na Arsenal. Kuondoka kwake Pep Guardiola kutawaathiri vipi kwa kiasi gani wachezaji katika kikosi hicho, haswa ikizingatiwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wako Pale kwa ajili ya Pep Guardiola tu. Mustakabali wa City baada ya Pep kuondoka ni upi, Hamisa, upande wa wachezaji?
Kwa upande wa wachezaji wengi sasa hivi duniani, mchezaji yoyote yule unapomwambia unakwenda kufundishwa na Pep Guardiola, kwake ni furaha, kwa sababu anaamini ni mwalimu ambaye atamkuza kwenye game yake, atamfanya atatoka kutoka eneo ambalo yupo mpaka sehemu nyingine mbali zaidi. Na tumeona wachezaji wengi sana wamekwenda Manchester City wakiwa wachezaji wa kawaida, lakini mwisho wa siku wamekuja kuondoka wakiwa ni wafalme kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu fulani ambacho anacho yeye Pep peke yake. Hata mwalimu mwingine atakayekuja itambidi achukue muda sasa kutengeneza hiyo imani kwa wachezaji ambao wako nje waweze kuvutiwa kwenda Manchester City. Lakini kwangu, kwa mchezaji, of course inaweza ikawa ni hali fulani ya kunyongea, lakini mchezaji mwisho wa siku ni mfanyakazi na yuko pale kwa maslahi na yuko pale analipo. Kwa hiyo anabidi akubaliane na kila hali ambayo ipo. Na pia mwalimu ambaye anakuja Manchester City ambaye anatajwa kuwa ni Enzo Maresca amepita pale, amefundisha timu za vijana za Manchester City, timu za umri chini ya miaka 21, amekuwa kocha msaidizi wa Pep Guardiola, na kuna wachezaji wengi ambao wapo kwenye kikosi cha Manchester City amewafundisha, akiwemo goalkeeper James Trafford, akiwepo Nico O'Reilly. Ni wachezaji ambao ameweza kuwafundisha kwenye kikosi cha umri chini ya miaka 21. Kwa hiyo ni mwalimu fulani ambaye haji akiwa mgeni sana, anaelewa yale mazingira ya Manchester City. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwa wachezaji kuwa na mwingiliano wa haraka na mwalimu kwa sababu mwalimu si mgeni. Issue ya Pep Guardiola kuondoka, kwangu binafsi siamini kama ni anguko la Manchester City, kwa sababu tukumbuke jambo moja kwamba toka Manchester City imenunuliwa na ile kampuni ya City Group ya kina Sheikh Mansour, Pep Guardiola sio kocha wa kwanza kutoa ubingwa. Hapana, walipita Manuel Pellegrini, alianza kwanza Roberto Mancini, tunakumbuka wote ile moment ya msimu 2012 ile ya Aguero dakika za jioni, Manchester City wakatoa ubingwa.
Ndiyo.
Ya moment nyingine ya Manuel Pellegrini mwaka msimu wa 2014 Manchester City wakatoa tena ubingwa. Kwa hiyo kitu ambacho kilimfanya Pep Guardiola akakaa Manchester City kwa miaka 10, naamini ni uongozi mzuri ambao uko City, kwa sababu Guardiola alipita Barcelona akakaa misimu kama 4 kaondoka, kaenda Bayern misimu 3. Lakini kwa nini Manchester City akae misimu 10? Ina maana kulikuwa kuna uongozi ambao yeye ulikuwa unamfaa na alikuwa anaona anaweza kufanya nayo kazi, na ndio maana akaweza kubaki ndani ya Manchester City. Kwa hiyo kwa uwepo tu wa ule uongozi bora, ina maana tayari umeshaandaa mazingira ya namna gani ambavyo Manchester City itaishi nje ya uwepo wa Pep Guardiola. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza athari labda za Manchester City ambazo watazipata kwa kuondoka kwa Pep Guardiola ni kitu kimoja tu, yani ile domination, utawala. Kwa sababu tofauti wa Pep na makocha waliopita Manchester City ni utawala pekee.
Ndiyo.
Yeye amekuja kuonyesha utawala. Misimu 7 amebeba makombe 6, kitu ambacho ni ngumu kufanyika na makocha wengine, lakini haimaanishi kwamba makocha waliopita hawakutoa mataji, pia walitoa, kwa sababu timu ina uongozi mzuri. Na ukiangalia City sasa hivi, angalia wachezaji wao wengi ambao wako nao bado ni vijana wadogo, damu changa, na wachezaji ambao wana quality nzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa uwepo wa Enzo Maresca kama atatambulishwa, I believe itakuwa ni City ambayo bado itaendelea kutawala, lakini haitokuwa kama ilivyokuwa kwa Pep Guardiola. Lakini silitarajia anguko la Manchester City kama ambavyo sasa hivi tunaliona kwa Liverpool ama sasa hivi tunavyoliona kwa Chelsea. Kwa hiyo bado naamini ni timu ambayo ina wachezaji wazuri. Enzo Maresca pia sio kocha mbaya, amesha prove kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni magumu akiwa na Chelsea, fainali ya FIFA Club World Cup wamewafunga PSG ambayo ilikuwa ni timu bora. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini wachezaji wanaweza wakastruggle kwa kuondoka kwa Pep, lakini itakuwa ni rahisi kuwa na mwingiliano na kocha anayekuja kwa sababu si kocha mgeni.
Sawa sawa. Sawa sawa. Enzo Maresca anasema si kocha mgeni, na mwenyewe Pep Guardiola amemsifia akisema bwana huyu ni mmoja wa makocha anayewakubali kabisa duniani. Kwa hivyo tukitumai kwamba atakwenda akaendeleze ule weledi wake, lakini wanasema bwana mti mkuu ukigwa ndege uteteleka, na ndivyo hivyo. Pep Guardiola ni jitu bwana katika ukufunzi. Sawa sawa, hebu tuingie sasa, tupigie darubini hii timu yenye mataji mingi zaidi katika dimba la EPL, na si wengine ni The Red Devils Manchester United, ambao baada ya misimu miwili mitatu hivi wamerejea rasmi katika jukwaa wanalostahili, klabu bingwa barani Ulaya kwa msimu ujao. Abula, unaizungumziaje hii Manchester United ambayo imerudi ikamaliza nafasi ya tatu na chini ya kocha wake Michael Carrick wamecheza vizuri sana na kuwa tishio? Je, wanaweza kupigania taji msimu ujao? Wameshafika tena katika viwango hivyo?
Sidhani. Kwanza heko kwa Michael Carrick, manake tangu ujio wake katikati ya mwezi Januari hakuna kocha ambaye amezoa alama nyingi zaidi kuliko yeye, alama 36 katika ligi kuu ya soka nchini England, na kuwatoa mahali ambapo walikuwa hawana matumaini ya kufuzu katika mashindano ya bara Ulaya, kumaliza kwenye nafasi ya tatu, ambapo ukilinganisha msimu uliopita nafasi ya 15 na sasa hii nafasi ya 5, hasa ikizingatiwa kwamba msimu ulipoanza chini ya kufunza Ruben Amorim mambo hayakuwa mazuri kwa mashabiki wa Manchester United. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana, na kikubwa ambacho amekifanya sidhani kama ni yeye, maanake wachezaji ni wale wale waliokuwepo wakati wa Ruben Amorim. Ukiangalia msimu uliopita Manchester United, tatizo kubwa lilikuwa ni katika safu ya mashambulizi, hawakufunga idadi ya mabao ambayo yangewasaidia kumaliza katika nafasi nzuri, ndiposa walikuwa wanasuasua katika eneo la chini kabisa, wakati mmoja ikisemekana kwamba kuna hofu huenda wakajipata katika eneo hatari la kushuka daraja, lakini mwisho wa siku Wakamaliza katika nafasi ya 15. Walipoenda sokoni chini ya kufunza Ruben Amorim, wakarekebisha hilo kuleta wachezaji kama kina Matheus Cunha, Bryan Mbeumo ambao ni wachezaji ambao walikuwa wanafunga mabao. Nadhani kila mtu kati yao wawili alifikisha takriban mabao 20 katika timu ambazo walichezea, Mbeumo akiwa Brentford na Matheus Cunha akichezea Wolverhampton Wanderers, na vilevile wakamleta pia Benjamin Sesko. Na pia jambo ambalo aliliboresha zaidi ni kumpatia uhuru kiungo Bruno Fernandes, unaelewa, maanake wakati wa Ruben Amorim kidogo alikuwa anabanwa, hakuwa na ule uhuru wa kutengeneza nafasi ambazo anazitengeneza hivi sasa. Kwa hiyo aliwapatia uhuru, akampatia nafasi pia Kobbie Mainoo ambaye hivi sasa tumemwona mwamko wake kupata zawadi pia kuongezewa mkataba katika uwanja wa Old Trafford, kumaanisha kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watategemewa sana katika timu hiyo. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri, lakini tatizo ni kwamba ukiangalia msimu huu, licha ya kwamba wamefunga mabao, idadi ya mabao wamefunga ni mabao 66, ni watatu ukilinganisha wao na Man City wanaongoza, wamefunga mabao 76, Arsenal mabao 69, alafu Manchester United watatu mabao 66.
Sawa sawa.
Lakini tatizo linakuja katika safu ya ulinzi ambapo wamefungwa mabao 50 Manchester United. Kwa timu kama Manchester United sidhani hilo jambo zuri, hasa ikizingatiwa kwamba azimio lako ni kuwania mataji mwisho wa msimu wa ligi kuu ya soka nchini England. Kwa hiyo wanafaa kufanya marekebisho makubwa sana hasa katika safu ya ulinzi na pia safu ya kati.
Ndio.
Kuondoka kwa Carlos Henrique Casemiro ambaye anaelekea Inter Miami nchini Marekani ni pigo kubwa sana kwa Manchester United.
Casemiro.
Maanake ukiangalia takwimu katika mechi ambazo hajacheza hawajakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo itabidi watafute mtu ambaye atakuja kuziba pengo la Casemiro, na vile vile safu ya ulinzi.
Ndio.
Na Manchester United inajulikana katika historia ni timu ambayo imekuwa ikitumia mawinga wazuri sana. Imekuwa na wachezaji kama kina Louis Nani, kina Ryan Giggs ambao wamewasaidia sana katika ubavuni mwao kuzalisha mabao, na haijaonekana hivi karibuni, ndiposa wamepoteza ile identity ya Manchester United. Nadhani Carrick pia anajua, manake amekuwa hapo miaka ya 90, ana kibarua, atakuwa na kibarua sana. Na pia jambo ambalo liliwasaidia sana msimu huu ni kwamba wamecheza idadi ndogo sana ya mechi, kwa hiyo walikuwa na nafasi pia ya kupumzika na kujiandaa zaidi kwa timu ambayo wanacheza nayo.
Sawa sawa. Kwa msimu ujao.
Itabidi ongeza wachezaji na vile vile wawe na pumzi ya kwenda hadi mwisho, maanake haitakuwa rahisi.
Itabidi wajipange vizuri, lakini hata hivyo ndio pale unasema bwana, man la yashkuru kalila wala kathira, yani asiyeshukuru kidogo hata kikubwa akipata, manake angalau hawakupata nyama na mfupa, lakini supu wamepata. Klabu bingwa watacheza msimu ujao, na ndio hivyo tena bwana we, ukiona kwa mwenzio kwa ungua, kwengine kwa teketea. Haya ni masaibu ya Liverpool, bingwa mtetezi aliyetumia takriban dola milioni 500 kuboresha kikosi chake kwa msimu huu, lakini wako katika nafasi ya 5 katika ligi wakiwa na alama 59 peke yake, na ni miongoni mwa timu ambazo zimebandikwa magoli mingi, magoli 50 katika ligi tu amepokea magoli 80 katika jumla ya michezo yote. Hamisa, timu hii ya Liverpool jamani, tatizo liko wapi? Na hivi sasa hata tunasikia kwamba leo taarifa zimekuwa zikitrend ni kuhusiana na Mohamed Salah alivyosema kwamba bwana, Liverpool inatakiwa kucheza uzuri, kurejelea kucheza mtindo ule mzuri uliokuwa wa Jurgen Klopp. Basi wengi wamesema kama hilo ni jungu linarushwa kwa kocha wa sasa Arne Slot. Unaizungumziaje hii timu? Ni kocha amepoteza ule ushawishi wa timu, ule ukali wa timu?
Na naamini Liverpool wana matatizo zaidi ya moja. Yaani Arne Slot ana shida zake zipo na zinaonekana, kwa sababu timu sasa hivi imepoteza ule utambulisho. Jinsi ambavyo Liverpool wanacheza kwenye mazingira ambayo kuna muda uelewi. Yaani kuna muda timu hata kutengeneza nafasi tu inakuwa ni shida. Alafu angalia namna ambavyo timu inaruhusu mabao. Kwa hiyo kwangu nitaanza na tatizo la kwanza, sababu kazi ya mwalimu ni kuisaidia timu kutoka nyuma, kutengeneza nafasi, kufika mbele. Kufunga magoli ni nyinyi wachezaji wenyewe, kwa sababu kama umesajiliwa ni Alexander Isak, unaifahamu kazi yako ni kufunga mabao. Arne Slot hawezi kukushika mguu akakwambia funga kwa staili hii, hapana. Lakini sasa bado timu hata kutengeneza nafasi haitengenezi. Yaani timu namna shape ya timu jinsi inapokuwa inazuia. Kwa mfano angalia mchezo wa Liverpool dhidi ya Aston Villa, aina ya magoli ambayo walikuwa wanayaruhusu haifai. Yaani kwa level ya Liverpool hapana, kwa magoli ya namna ile. Kwa hiyo bado mwalimu ana madhaifu yake. Lakini tukija kwenye upande wa uongozi, umetaja kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho Liverpool wamekitumia. Lakini nitakwambia pamoja na kutumia pesa zote hizo ambazo wamezitumia, bado hawajafanikiwa kutibu tatizo ambalo walipaswa kulitibu kwenda msimu huu. Kwa sababu angalia msimu huu, ukiangalia mabeki wakati wa Liverpool, Virgil van Dijk na mwenzie Ibrahima Konate wamekuwa ni mabeki ambao walikuwa wanafanya sana makosa kwenye game zao. Yaani msimu ambao Virgil van Dijk amesababisha penalti nyingi toka amejiunga na Liverpool, na maana ni mchezaji ambaye alishafikia sehemu ambapo hahitaji kucheza game zote 38 ndani ya msimu, bado atahitaji kupumzika. Kwa hiyo kwenye kile kiasi cha fedha, ina maana palipaswa sasa kupatikana defender hata kama ni mmoja au wawili walinzi wakati ambao watakuja kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo amenunuliwa Giovanni Leoni, bahati mbaya ameumia.
Ambaye pia anaamini asingeweza kuingia kwenye kile kikosi moja kwa moja, bado alikuwa ni mchezaji fulani ambaye atahitaji muda wa kukua. Ukiangalia kwenye mbavu mbili, Milos Kerkez pamoja na mwenzie Jeremy Frimpong, yani siamini kama ni wachezaji ambao wanapaswa kucheza Liverpool. Ni wachezaji fulani wa kawaida sana, na ndio maana Liverpool pia miongoni mwa magoli mengi ambao wanafungwa yanapitia maeneo ya pembeni, ina maana timu imefeli kwenye kuiboresha safu ya ulinzi, na ndio maana timu imeruhusu magoli mengi. Alishawahi kusema Sir Alex kwamba safu bora ya ulinzi ndio inayokushindia mataji.
Unaendelea kusikiliza Dira Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na hivi sasa kipindi hewani tunazungumza kuhusiana na gumzo la siku na ni kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini England mashuhuri kama Premier League ambayo tunazungumza kwa ujumla matokeo, matukio ya msimu huu mzima. Tunaingia katika awamu ya pili, lakini wachambuzi wenzangu tunao hapa Abula Ahmed kutoka Nairobi na Hamisi Abdurrahman kutoka Dar es Salaam. Abula, wanasema bwana aso hili ana lile, sio? Kwa sababu hili namaanisha nini? Tumetoka kuzungumza majanga ya Liverpool na tatizo lao ambayo ndio bingwa mtetezi, lakini njoo tuje tuzungumze kuhusiana na klabu bingwa duniani. Yani huu ndio mshindi wa vilabu vyote duniani ni Chelsea, ambao bwana tunavyozungumza wako katika nafasi ya ngapi msimu huu? Yani klabu bingwa hawaioni, wako huko nafasi ya 7, wamebakisha mechi moja peke yao. Yani matatizo ni mengi sana hapa, nidhamu ya wachezaji, makocha kubadilishwa mara kwa mara, uongozi, yani hatujui tuanzie wapi tumalizie wapi. Abula, unazungumziaje Chelsea kujipata pale alipo na tatizo lao haswa litatatuliwa vipi wanapoingia katika msimu huu mpya?
Kwa Chelsea nadhani tatizo limeonekana na ilikuwa ni uongozi, maanake uongozi wa timu hii unachagua mkufunzi, tena mkufunzi anafaa kufuata maagizo ya viongozi wa timu, ambapo mkufunzi kazi yake ni kufunza wachezaji uwanjani na mifumo ambayo anaona itasaidia timu kuandikisha matokeo mazuri, maanake ndio kazi aliyopewa. Chelsea imebadilisha wakufunzi nadhani mara tatu, wakufunzi watatu wamekuwa nao msimu huu, na ni wakati ambapo Chelsea ilikuwa imeanza msimu vizuri sana. Nakumbuka wakati mmoja Chelsea kulikuwa na tofauti alama tatu tu kati ya Chelsea na Arsenal, wakati Chelsea ikicheza na Arsenal, ambapo ilisemekana Chelsea iwapo ingeandikisha ushindi dhidi ya Arsenal basi ingekuwa na nafasi nzuri sana ya kushindania taji, lakini ukiangalia sasa hii tofauti alama takriban 20 kati yao na mabingwa wa ligi Arsenal. Umekuwa ni matatizo makubwa sana. Enzo Maresca matatizo alianza kusema kwamba baadhi ya wachezaji kwamba anafaa wachezeshe, na alikuwa tu wakati anakuja kuzungumza na vyombo vya habari inaonekana kwamba maneno anayotamka ni tofauti na jinsi anavyotaka na jinsi timu inavyotaka, inaonekana ni tofauti sana, na hapo ndo nadhani kukawa na hakupewa uhuru.
Hakika hakupewa uhuru wa kuongoza, uhuru kamilifu eh?
Ikaja ikafika mahali kuonekana kuna mgawanyiko, mwisho wa siku akaondoka, akaja Liam Rosenior, lakini wengi sisi tulikuwa tunakashifu uamuzi huo, maanake tulikuwa tunajua kwamba Liam Rosenior hana uzoefu wowote, akaletwa Xabi Alonso.
Ndio.
Uzuri ni kwamba Xabi Alonso anasema kwamba ni meneja, atakuja kama meneja, kwa hiyo kumaanisha kwamba atakuwa na sei, atakuwa na maamuzi makubwa ambayo atafanya ya wachezaji, kusajili wachezaji. Ndio maana ameteuliwa kuwa kocha mapema. Tunasubiri kuona, maanake CV yake si mbaya, ameshinda ligi kuu ya soka nchini Ujerumani na Bayer Leverkusen, ameshinda pia kombe nadhani la DFB Pokal nchini Ujerumani, amekuwa Real Madrid ingawa si muda mrefu, lakini ameonyesha kwamba ana uwezo, ana tajriba inayohitajika ingawa si ya muda mrefu, na tunasubiri kuona kama atasaidia darajani.
Haya bwana, mjini unaambiwa bwana, usiposhika taji utashika adabu. Ili wewe uweze kuheshimika lazima upate taji, na ndio hicho alichokifanya Unai Emery katika timu ya Aston Villa. Ameshakuwa kigogo wa milele na milele, yani miaka mingi inayokuja. Aston Villa wanashinda kombe la Europa League na kwa mara ya kwanza katika ndani ya miaka mingi sana timu hii imerejea kushinda taji. Unazungumziaje ushindi huu wao Aston Villa na msimu huu wao kwa jumla, kwa ufupi Hamisa?
Na nafikiri unapokuwa na mwalimu kama Unai Emery, yule ni mwalimu mshindi. Kwake kufika fainali za Europa sio tatizo, na amefika fainali nyingi sana. Alipoteza moja tu akiwa Arsenal, ambao alipoteza dhidi ya Chelsea mwaka 2019. Lakini unapokuwa na mwalimu kama yule na una timu kama Aston Villa ambayo inaweza ikakuhakikishia angalau ina daraja fulani la wachezaji ambao wanasajili, ambao sio wachezaji wa kucheza United, City, labda sijui Arsenal, lakini daraja fulani la wachezaji ambao ni tofauti na timu nyingine kina Leeds au kina Everton. Kwa hiyo wanakupa uhakika kwamba kwenye mashindano unacheza kama Europa una uwezo kufika stage za juu na kuchukua hayo mataji. Kwa hiyo uwepo wa mtu kama Unai Emery nafikiri umesolve matatizo mengi sana ambayo walikuwa nayo Aston Villa toka muda mrefu, toka akiwa mwalimu Steve Gerrard. Kwa hiyo naamini hichi ambacho wamekifikia Aston Villa wamedeserve kufika hapo, kwa sababu imekuwa ni moja ya timu ambazo ni ngumu sana, hata wanaposhiriki mashindano ya UEFA Champions League wamekuwa ni timu ngumu. Kwa hiyo walipaswa kukifikia kitu ambacho ni taji ambacho hiki ambacho wamekifikia sasa hivi kutokana na ubora wa kikosi ambao wamekuwa nao na kuwa na mwalimu ambaye ni mshindani ambaye kufika kwenye hizo stage hayajawahi kuwa ni matatizo yake. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni pongezi zaidi kwa Aston Villa na ni hatua kubwa sana ambao wanaipiga kwenye kikosi chao kutokana na uwekezaji ambao wanaofanya.
Ndio. Safi sana, na hakika kwa morali hii msimu ujao hawa labda pia itakuwa ni mmoja ya timu za kuotea mbali kabisa. Huko chini Lile mipambano yale ya kushusha daraja, watu wanavuana masuruali na ni baina timu mbili, Tottenham Hotspur, timu tajika katika ligi, na West Ham. We, kitu gani Abula kimetokea? Hebu niambie kwa mantiki yako, kwa ufahamu wako, nani unaona anashuka hapa baina hizi timu mbili?
Nadhani jedwali lilivyo hivi sasa litaisha hivyo hivyo ifikapo siku ya Jumapili. Manake tuseme tu kweli, Spurs anahitaji alama moja pekee kujihakikishia kukwepa shoka na kushiriki EPL msimu unaokuja. Kwa hiyo ana alama 38, West Ham ana alama 36. West Ham lazima ashinde, yupo nyumbani dhidi ya Leeds, lazima ashinde. Spurs anahitaji alama moja tu nyumbani dhidi ya klabu ya Everton. Sidhani kama atakosa kuchukua hata alama moja, manake ukiangalia iwapo Spurs atapata alama moja, West Ham ashinde dhidi ya Leeds, watakuwa sawa alama 39, lakini kuna tofauti ya mabao 12 kati ya hizo timu mbili. Kwa hiyo hiyo nayo sahau, ni pengine kuwe na tofauti ya mabao 12. Sidhani kama inaweza tokea kwa siku moja katika mechi hizo mbili.
Ndiyo.
Spurs nadhani licha ya kwamba alipoteza juzi dhidi ya Chelsea na ana uwezo mzuri sana. Sasa ukiangalia kwamba alikuwa na matokeo duni, lakini alipata ushindi mara mbili mfululizo ambao ni ushindi muhimu sana. Kwa hiyo mimi naona Spurs itaponea kwa kidogo tu itaponea.
Okay, sawa sawa. Sasa Hamisa, labda tukiangazia upande huu mwingine, ni wachezaji gani watatu wamekufurahisha sana katika msimu huu katika ligi hii ya EPL?
Kwangu kwanza kabisa ni David Raya. Kiukweli hauwezi kulitaja hili taji la Arsenal pasina kumtaja David Raya. Kuna nyakati ambazo Arsenal ilikuwa ina kipindi kigumu cha kushinda goli moja ambayo inambidi David Raya asimame kuhesabiwa kuishindia Arsenal alama, na alikuwa anasimama. Na mfano mzuri juzi tu hapo mechi dhidi ya West Ham alifanya save moja nzuri sana ambayo huenda ingebadilisha kila kitu kwenye ule mchezo.
Kweli?
Kwa hiyo kwangu naamini ni moja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana msimu huu na anahusika pia kwenye clean sheets nyingi ambazo Arsenal wamezipata. Kwa hiyo kwanza atakuwa David Raya, wa pili atakuwa ni Bruno Fernandes, kwa sababu ni mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa na msimu bora sana.
Hakika.
Unaizungumza United ambayo imekuwa inapanda shuka hapa katikati, mwalimu huyu amefukuzwa, huyu amekuja, lakini yeye ndo amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na muendelezo wa kiwango ambacho amekuwa nacho. Wachezaji wengine wengi wa United wamekuwa wakisuasua, lakini unazungumza assist 20 ambazo amezizalisha, amevunja kabisa rekodi ya Thierry Henry na Kevin De Bruyne.
Amevunja ile rekodi ya msimu.
Ni wachezaji bora wa misimu yote, lakini nafikiri msimu huo umekuwa ni msimu ambao amefanya vizuri sana kiasi cha kuwa na performance ambayo inaashiria au inapaswa kwa yeye kuweza kuwa mchezaji bora au kuwa ni moja ya miongoni mwa wale wanaogombea tuzo ya mchezaji bora.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyo ni wa pili. Watatu atakuwa ni Gabriel Magalhaes.
Eish, mwamba huyo.
Kwangu naamini yes, yani huyu ni rock. Kuna baadhi ya blocks alikuwa anazifanya, kuna muda mpaka anaweka kifua chake, yani linapigwa shuti inabidi apige magoti aweke kifua chake.
Timu iko rohoni huyu bwana.
Yani kuna muda alikuwa yes, yani namna ambavyo alikuwa anacheza, na nafikiri anamfanya pia hata Saliba anakuwa ipo comfortable sana, anafanya kazi nyingi sana sababu Saliba mara nyingi ni beki ambaye anabaki, Gabriel anatoka kwenda kukabiliana na mshambuliaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwangu naye pia amekuwa ni mmoja wa wachezaji wa muhimu, muhimili wa muhimu sana. Na mechi ya West Ham kuna block moja alifanya ilikuwa hatari, ile ilikuwa inaenda golini. Kwangu hawa watatu wamenivutia sana msimu na nafikiri wanapaswa kuwa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo ya mchezaji bora wa msimu.
Haya, Abula, sajili gani tatu zimekuwa za muhimu kabisa msimu huu?
Sajili tatu muhimu, ukiangalia kweli kwangu, mchezaji ambaye amekuja na akaonyesha kwamba ana mchango mkubwa sana ni kiungo mshambulizi wa Ufaransa Rayan Cherki, kuichezea Manchester City.
Manchester City.
Ukiangalia amekuwa muhimu sana, nguzo muhimu sana, ametoa assist 12 na mabao pia ambao amefunga ni mabao muhimu sana msimu huu. Katika assist yeye ni wa pili nyuma ya Bruno Fernandes, na hasa ikizingatiwa kwamba ni mgeni katika ligi kuu ya soka nchini England. Mwingine pia nitasema Manchester City ni Antoine Semenyo, manake kama Semenyo hangetoka Bournemouth kuja Manchester City dakika za mwisho kuanzia mwezi Januari, City sidhani kama tungehesabu kwamba walikuwa na uwezo wa kwenda sako kwa bako na Arsenal kupunguza pengo na kuweka shinikizo kwa klabu ya Arsenal. Ni mchango wa wachezaji kama kina Antoine Semenyo ndo ulisaidia. Wachezaji kama kina Florian Wirtz pia amejaribu sana, licha ya kwamba alikuwa anabadilisha kutoka Ujerumani kuja ligi kuu ya soka nchini England, na pia kulikuwa na mzigo mzito sana, manake hela ambazo alisajiliwa nazo kutoka Ujerumani kwa ni hela nyingi.
Haya, asante sana, asanteni sana kwa ufafanuzi huo, tathmini na uchambuzi mzuri kabisa, nadhani umeeleweka bwana. Katika ligi, katika mchezo wa soka siku zote bwana, ndio kama vile tunavyosema, kwa wengine mwisho wa msimu utakwenda vilio, kwa wengine utakwenda vicheko, lakini kama tunavyosema, ukishindwa kujipanga unajipanga kushindwa. Na kwa mashabiki wale wasiopenda Arsenal, dua la kuku alimpati mwewe huu, ama kwa hakika bwana, ni wakati wa Arsenal, na wanasema wazungu bwana, if you can't beat them join them. Huu ni wakati sote tunatakiwa kushirikiana kuipatia pongezi Arsenal, watu wakijipanga kwa msimu ujao, ama vipi? Lakini kwa sasa ni